Masanja Television, we do gospel.
Alright, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana. Mimi naitwa Nico Makasi. Kama ambavyo unajua, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea vitu vizuri haswa kwenye mziki wa Injili, mahubiri na kila kitu. Leo nimekutana na mtumishi wa Mungu kutokea Mbeya, Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari ya uzima.
Karibu sana Masanja TV bwana.
Asante sana, asante sana. Mbarikiwe sana.
Tunashukuru. Unaweza kujitambulisha vizuri kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alexander Motela, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Mbeya na Tanzania kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Kitu cha kwanza ambacho mimi nitamuuliza Alex, kwa sababu nilibahatika kuiona kazi yake kupitia YouTube na kazi yake ni kubwa. Ukimute ile sauti wakati unaimba, mtu akiangalia video anaweza kusema ah, jamaa huyu kwenye Bongo Flava anaweza sana huyu, amekaza sana. Kwa nini tu video ambazo ni tofauti na zamani? Zamani tulikuwa tunaona mtu video amepiga suti nini, lakini wewe mle umepiga buti, umepiga yani kama ulivyovaa sasa hivi.
Nadhani kwanza tunaenda na lika lenyewe ambalo tupo nalo sasa. Kwa kiujumla, yani tunatarajia tuteke vijana wengi tukamrudia Yesu, yani tukaanza kuwa katika utumishi ule ambao ni sahihi. Kwa hiyo imepelekea kwamba tuende kimaisha yale ya sasa, sio kwamba zile za kupiga bukoti nini kukubwa suruali ni hivi. Kwa nadhani ile kitu ina influence watu wengi, vijana wengi kama mimi, kwa hiyo na wenyewe wanahitaji kuja kwa Mungu.
Kwa watu wazima ambao tunajua wanafuatilia pia gospel, mziki wa Injili, wao tunakuwa tumeweka kwenye kundi lipi labda?
Wao kwa sababu kitu tunachokitarget na wao pia wapo kwenye ile target ya hicho kitu. Sema sasa kwamba tunaangalia lika la sasa, vijana wengi wamepoteana. Tunasema kwamba kwa makadirio miaka ijayo, kwa mfano tukishindwa kufanya hivyo, miaka ijayo yani itatokea kupoteza vijana wengi ambao hawamtumikii Mungu. Kwa hiyo inatakiwa sasa tutengeneze vile vitu vya ushawishi kwamba wale vijana ambao wanatakiwa kupotea warudi sasa, kwamba hata huku vipo tunaweza tukavaa vizuri ukapendeza kama kawaida waimbaji vijana wa sasa unavyoona.
Bado tunaendelea na kuchambua video yake bwana. Katika kufuatilia location, mazingira ya kushutia video, zamani tumeona hapa katikati hapa 2010 kuja mpaka juu juu, hata waimbaji wa gospel wamehangaika sana kutafuta location. Mtu anataka kwenda kushuti nje, labda South Africa na wapi. Safari hii tunaona watu wengi wanashuti tu manyumbani hapa hapa. Labda kuna kitu gani ambacho tunakiona cha tofauti sana mpaka tunatumia location za nyumbani hasa kwenye video?
Nadhani kwa sasa kitu kikubwa kilichopo ni ubunifu. Kwa madirector kidogo wanaendelea kujiboresha katika kazi yao. Kwa wameongeza ujuzi wa kubuni kwamba hichi kitu nikikifanya kwa kiwango hiki kwa namna hii, hata kama ni hapa hapa nyumbani, lakini naifanya kwa fanya nini? Kwa ukubwa zaidi.
Mtazamaji, kama unavyoona hali ya hewa kidogo imetubadilikia wakati tunaendelea na program. Sema tumehamia hapa ili kuendelea kuletea vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, au sio? Mimi naitwa Nico Makasi na hii ni Masanja Television. Tuko na mtumishi wa Mungu. Nimeuliza kazi yako yanakuamini. Huko nyuma kuna vitu ambavyo umevipitia mpaka tukaja tukatoa hii kazi.
Ndio, kuna maisha ambayo nilishai kuishi hapo nyuma na Mungu alivyojidhihirisha kwangu, kwa ile maono ikaja kwamba nakuamini. Kwa
Hebu tushare, tunaanzia hapa, story inaanzia hapa. Share na sisi, ulipitia ups and down zipi labda kwa kipindi hicho cha nyuma?
okay. Nadhani nilikuwa naumwa. Yaani nilikuwa kuna shida ilinisumbua, kwa nilikuwa naumwa, nimeumwa, nilikuwa kwa muda mrefu kidogo. Na nilifanya kila namna, ilikuwa imeshindikana. Kwa nikaja nikaamua sasa kuelekeza nguvu zangu sasa kwa Mungu kwamba Bwana Mungu, nataka uniponye hapa. Kwa mwisho wa siku ikawa imekwisha kiivo, nikapona. Nilipopona ndo ilianza wimbo wangu mmoja nilikuwa nasema nataka nikujue. Kwa hiyo ilikuwa kiu yangu kwamba nikujue zaidi, sasa hapa nilipofikia niendeleze kiwango cha kukujua. Baadaye ndo nikaja sasa kwenye hii kwamba nakuamini.
Okay. Kama tukienda kwa matukio hayo, unafikiri kwamba katika uandishi wa nyimbo sitafika mahali sasa hakuna mapito umeyapitia, Mungu amekuweka sehemu ambapo sio mbaya sana, lakini naona kama tutagairi cha kuandika kwenye uandishi wetu kwa sababu hatuna matukio.
Si hivyo, kwa sababu kalama yangu ya uimbaji si kwamba imeanza hapo. Sawa, lakini sasa kwamba nawashawishi vipi watu waliokata tamaa. Sawa. Kwa mimi nilianza kuimba nyuma, nimeimba sana huko.
Lakini nilipoanza kufanya huduma yangu kwa undani zaidi ni hapo sasa. Na kitu ambacho tunakifanya kwamba njia ya uimbaji si kwamba kuimba maisha yetu ambayo tunaishi sisi. Kwa sababu ukiangalia wimbo wenyewe nilivyoongelea kwa undani zaidi, ukiufuatilia kiundani zaidi, sio maisha yote niliyoyaishi mle ni ya kwangu. Kwa hiyo kuna vision ambayo Mungu ananipa kwamba hebu kiweke hichi kitu, kiweke hiki, kiweke hiki, at least huu ujumbe ukafika kwa watu wote ambao nawategemea.
Okay. Wewe unasali dhehebu gani na uko chini ya labda kwenye uimbaji wako uko chini ya uongozi wa kanisa au uko chini ya management fulani au unajiongoza mwenyewe?
Kwa upande wa management najisimamia mwenyewe, lakini mimi nasali Lutheran, kanisa la Kilutheri. Yeah.
Sasa harakati ya mziki bwana, kwa mziki wa Injili inaanzia mbali. Tunaona waimbaji wakubwa kina Joel Lwaga, kina Gosbet. At the same time kijana kama huyu anaweza kahangaika akasema bwana, mimi ni nani nisimtafute labda hata mtu fulani mkubwa nikafanya naye kazi. Mwenzetu labda jitihada hizo umezifanya kweli?
Jitihada zipo kwamba tunakuwa na kiu ya kufanya na mtu fulani kwa viwango vingine, lakini pia natamanigi sana kumshirikisha Mungu wangu kwamba sasa wakati huu nifanye na, kwa sababu unaweza kufanya na mtu afu kitu sio wakati huo unakuta kitu kimeishia chini chini. Lakini ukisubiri ule wakati ukifika unafanya tu na mtu ambaye sahihi kwa wakati huo.
Bwana, tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Sasa mimi nikitoa biti, nikitoa nini uandishi wako, nikitoa kila kitu, unaona bado ni kama tumeswitch sana mziki wa Injili, tumetaka kulinganisha na mziki wa Bongo Flava, mziki wa kidunia. Wewe mwenyewe unaweza ukaprove ile na mtazamaji pia anaweza akaprove kidogo. Labda sawa, tunahangaika ili kuhakikisha kwamba na sisi tunawafikia vijana wengi, lakini hatuoni kama tutapoteza ile ladha ya mziki wa Injili kabisa.
Si kwamba tunapoteza ladha ya Injili, nguvu ya Mungu inakuwepo pale pale. Lakini shida kinachobadilika ni maudhui ya wimbo tunavyotumia. Kwa mimi huwezi ukasema kwamba kwa muda ambao nilionao sasa hivi, yani umri wa ujana wetu sisi sasa hivi, huwezi ukasema kwamba nikavaa ile sijui namna ambayo ile ya zamani ambayo nilikuwa navaa itakuwa ni tofauti. Yani wewe mwenyewe utakuta wimbo nimeimba ladha fulani alafu kuvaa nimevaa ladha fulani. Kwa hiyo da vitu vitapishana lazima.
Okay. Sawa, tuambie tu the next project, tuambie pia huko mbeleni utafanya collab na kina nani? Kwa hiyo ushatuambia bwana wewe kwamba harakati zimeanza za kuwatafuta watu wakubwa. Huko mbeleni tutegemee nini baada ya kutoka hii kwenye Nakuamini sasa?
Tutegemee vitu vizuri alafu ni vikubwa. Kwa hiyo tunategemea Mungu ataendelea kufanya na kufanya na kufanya. Kwa hiyo vitu vikubwa zaidi vitaendelea kuja. Kwa upande wa kolabo wapo watu wengi tutafanya, vitu vitaonekana vyenyewe.
Tushaanza kabisa, sio tutafanya, tushaanza kabisa.
Zipo baadhi ya project tushazifanya, zingine tumeshazianza. Kwa project nyingi zipo. Kwa wakati ukifika kitu kitatoka. Wakati ukifika kitu kitatoka.
Basi unaweza ukaimba kidogo hapa kwa mtazamaji kidogo kwenye hiyo nyimbo yako, alafu pia ukawaambia unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, watu wakazidi kufuatilia zaidi na kubarikiwa zaidi.
Sawa sawa. Hello Jesus, wewe mkombozi wa wengi, unatenda miujiza, dunia nzima ya shangaa. Hello Jesus, wewe mkombozi wa wengi, unatenda miujiza, dunia nzima ya shangaa.
Hello Jesus, wewe mkombozi wa wengi, unatenda miujiza, dunia nzima ya shangaa. Hello Jesus, wewe mkombozi wa wengi, unatenda miujiza.
Uongo, mwanadamu hawezi kusurvive bila uongo.
Haya, tumepata kitamu hicho kidogo. Na mtu akitaka kufuatilia inakuwaje?
Kwa YouTube na channel yangu ambayo inaitwa Alexander Motela, lakini pia Instagram kuna account yangu ambayo inaitwa Alexander Motela, pia Facebook unaweza ukanipata kwa jina hilo la Alexander Motela.
Amemaliza mtumishi wa Mungu, kikubwa tu ni wewe kuendelea kumsupport zaidi kupitia uimbaji wake. Nafikiri pia kutoka Mbeya tutamshangaa yuko mbali kidogo, kwa sababu naamini kwenye support yako wewe mtazamaji wa Masanja TV. Basi kwa wakati huu hapa tunakuwa tuna la ziada. Mimi naitwa Nico Makasi. Endelea kutufollow zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television. Bila kusahau nyuma ya kamera anaitwa Lugano. Lugano boy. Bila kusahau pia bwana alikuwa na director msaidizi anaitwa Lobby Blessing. Na kisha pia tuna setiwa sogea hivi. Tukutane next time. Bye bye.
Masanja Television, We do gospel.